Homa Bay saa hii ni kama Vietnam.
Leo ninakupeleka mpaka Vietnam.
Walisema hatuwezi kuingia Sindo, na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi.
Uko Vietnam sasa wewe. Ulolo yaye. Aish. Uko Vietnam.
Ol Kalou wakipewa viatu, hapa Homa Bay unapewa rungu.
Na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Saa ile Wakikuyu wamekataa kupiga Wakikuyu wenzao, sasa anapatia Wajaluo pesa aumize Wajaluo, anapatia Otieno pesa aumize Ouma.
Kule Ol Kalou wanapeana gas cooker,
Wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer.
viatu,
Mapendelo Luo Nation haitakuwa Ol Kalou. Sasa tunaenda kufanya kitu inaitwa Olkaluo.
Jesus.
Ruti yako tukuja.
Olkaluo. UDA. Ruto ameshindwa na kazi, nataka kumpatia red card.
Ni one term.
Eh?
Ni one term.
Hey!
One time itakusaidia nini wewe?
Removing Ruto is top.
Huwezi unga Sifuna mkono.
Unamuunga na umjua ametumwa na nani? Shanzi sana.
Bwana Sifuna, sema kitu kuhusu next year's election.
Hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema.
Kuna watu wanasema wewe huwezi.
Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema.
Kwani hawajui wewe ni mtoto wa baba?
Mtoto wa simba ni nini?
Simba?
Eh.
Semeni tik.
Allah. Allah.
Hawa wenye hawakuamini unaweza?
Watashangaa sana.
Mimi nataka kuambia hawa vijana.
Before uwaambie, uliona mkutano walikuwa nao Kakamega?
Na hapa kukuwa hata na mbunge mmoja elected.
Eh? Kwani was it necessary?
Ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda.
Okay, what's your point?
Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana.
Sifuna na Kileo ni watoto na wanalinda nchi.
Ndio, kazi ya vijana ni kulinda nchi.
Alafu
lakini sio uongozi.
Wait, what?
Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi.
Peleka ufala huko wewe.
Akili ni mandizi tu.
Wafanye nini huko?
Walinde nchi.
Nyamaza mamu.
Na wasituambie wanataka kuwa viongozi.
Na si wenyewe wamesema wanataka uongozi.
Taonyesha kilichomfanya punda asimee pembe.
Bad energy, evil spirit.
Sifuna, come handle this.
Unajua sisi vijana tumedharauliwa sana.
Sana bana.
Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani, na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu.
Jesus.
Na hii inaonyesha kwamba wazee huzeeka vibaya.
Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri.
Kama
niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio?
Yes bana, hata Kalonzo.
Huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri.
Really?
Amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui.
Thank you for the word so sweet.
Kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta, anaitwa Danson Mwashako.
Lakini sasa hawa
wanazeeka vibaya.
Hapo ni ukweli.
Unajua hao wazee?
Ruti yako tukuja.
Unajua hao wazee?
Mmoja ndio huyu hapa.
Wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi.
Just imagine.
Ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi.
Ndio.
Na kuingia kwa jeshi na kuwa ma watchmen.
Yes.
Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole.
Simbo.
Wakipiga mvinyo polepole.
Simbo.
Wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi.
Rahisi sana.
Wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana.
Ndio.
Atwoli, kwanza ni nini inafanya useme vijana hawastahili kuongoza?
Ukiona wakihutubia mikutano yao hawana sera.
Ni one term.
Eh?
Ni one term.
Hey. One term itakusaidia nini wewe?
Removing Ruto is top. It's even higher than getting a second terminal at JKIA or dualing Malaba to Mombasa.
Na wewe ukichaguliwa uambie utakuwa one term, utafurahia?
Mimi nataka niwaambie.
Tuambie baba.
Hawa wazee lazima sasa watatii.
Sasa kusema vijana hawafai kuongoza ni kusema nini?
Wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho.
Ah, what is all this?
Na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060.
I would like to be a terrorist.
One message to youths now.
Nitoe habari kwa vijana wote Kenya hii. Wakati umefika nyinyi kuchukua uongozi wa taifa hili.
Bwana Franco, it is high time umuunge Sifuna mkono.
Hao wa vijana waheshimu watu.
Ala,
Tembea na wazee ambao wanatuheshimu.
Huwezi unga Sifuna mkono.
Unamuunga na umjua ametumwa na nani? Shanzi sana. Shanzi sana. Wewe hujui huyu kijana ametumwa na nani?
Sifuna, kwani mnakuanga na shida na akina Atwoli?
Sisi hatuna ubaya na wao.
Oh, kumbe hata una ubaya na wao.
Sisi tunajua hawa wazee mambo yao. Akishakaa chini ya mti umletee maziwa alambe kama paka mzee, kuna shida kweli?
Hapo hakuna shida.
Wewe ni mshanzi sana.
Vijana, nataka mchukue kura bwana. Nataka tuonyeshe hao wazee pia sisi ni binadamu. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni Wakenya.
Sifuna saizi anahitaji tu support ya Gachagua na viongozi wengine.
Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Unaona hiyo ukora?
Ukora gani?
Gachagua anasema huyu kijana yenu Sifuna atamuunga mkono.
Kwani haumwamini Riggy G?
Gachagua mwenyewe anataka kiti, atawacha mtu mwingine achukue hiyo kiti.
Si hata alisema mwenyewe.
Gachagua ana njaa, hata anaweza ua mtu kwa hiyo kiti.
Hapana.
Allah. Allah.
Hutaki Sifuna, hutaki Gachagua, hutaki Matiang'i, so njia ni gani?
Hamna njia ingine, njia yenu ni kumuunga rais aliyoko mkono.
Ruto.
Yes. Atamaliza miaka yake 10.
Kwani ni lazima aende 10?
Hiyo sasa ndio imekuwa tradition.
Na fila ataenda one term.
Haiwezekani.
Meaning?
Vile mnavyojua mimi nilikuwa Azimio.
So Useme haraka.
unasikia? Kumekucha. Mimi nilikuwa kwa Azimio. Tulikuwa na Uhuru Kenyatta, tulikuwa na Raila Amolo Odinga.
Yes.
Tulikuwa na watu na akatushinda. Si namna hivyo?
You talk so much.
Ninyi pia mkatukataa.
Basi mtupee sababu itafanya tumrudishe.
Muko na rais ambaye anaketi kwa meza moja na Trump.
Hey, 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 hey. Please.
Muko na rais ambaye anaketi kwa meza moja na Macron wa Ufaransa.
Use your head, my friend.
Anazungumza mambo ya kitaifa.
Na mnapiga makofi.
Anazungumza uchumi wa bara la Afrika, uchumi wa Kenya.
Shetani wewe. Nakuchukia wewe.
Anawashawishi kule. Alafu mtu anataka atoke kwa kona amrudishe nyuma. Kwa tuko sawa kweli?
Ndio ulize mama yako.
So it's the reason we should vote him back.
Hiyo ndio target.
Ruti yako tukuja.
Hiyo ndio target.
Bwana we toka hapa.
Because
Kwanza Atwoli alisema yeye ndio ako na password ya kwenda State House.
Atwoli.
Ndio.
Wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza tu.
Shenzi sana.
Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi hiyo password sitaki.
Shenzi, mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Atwoli amejam.
Yo guys, thank you for watching that video na appreciate sana. Thank you so much. In case you are new to this channel, I am KunguriComedy, the owner and founder of this account. Yes. And that's my name across all socials, KunguriComedy. Just like, comment, subscribe, stroke follow, depending on which app you're watching this video. Yes, and share, by the way. Alafu niko na another channel inaitwa Kunguri Films. Unaweza fika huko kwa YouTube ucheki venye nawaandalia skits zingine moto moto guys. Fikeni huko muangalie. Alafu na train watu on how to edit videos, video editing course. Yes. At the end of it unafaa kuwa unajua kuedit any video professionally, sio tu hizi zenye nafanya. Na pia ukipenda hizi nitakufundisha. Yes, hata mi nafaa kuretire by the way, nipumzike from this. You people should come, I train you, then niwaachie mimi nisonge into other things. Thank you for watching. Tupatane in the next video. Bye guys.